Ndugu waandishi wa habari, mkusanyiko huu ni kwa ajili ya kufanya usafi na usafi huu unaendelea mpaka sasa hivi, na kama ilivyo azima kwamba kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi tunajiunga kufanya usafi. Na leo hii tumekutanika hapa na idadi ya jumla mabinti wapatao 1800 ambao tuliweza kuwagawanya kwa ajili ya kuungana na wananchi wa mkoa wa Mbeya. Mabinti hawa ambao tumeweza kuwatambua kutoka kwenye maeneo yetu ya mkoa wa Mbeya, na hasa hawa walioko hapa ni wa kutoka jiji la Mbeya, na hawa mabinti wametoka katika kata kadhaa ambazo tunaona kuna kata ya Ng'anga, kata ya Iyela, kata ya Mwakibete, kata ya Isanga, kata ya Isyesye na kata ya Forest na Sinde. Na haya nayozungumza katika hawa mabinti ambao mnawaona ni mabinti ambao waliainishwa kutoka katika mazingira hatarishi. Wengine walikuwa wamejiingiza kwenye shughuli za kujiuza, wengine wamekutana na masaibu ya ukatili wa kijinsia, na wengine walikuwa hawana msaada wowote, na wengine wengi walishazaa katika umri mdogo. Kwa hiyo tumewakusanyisha hapa na wameweza kupata sapoti ya kupatiwa mafunzo ya ujasiriamali, wamepatiwa mafunzo ya masuala ya malezi, wamepatiwa mafunzo ya masuala ya kujikinga na virusi vya ukimwi, na pia wameweza kufundishwa kupelekwa katika maeneo ya mafunzo kama VETA kwa ajili ya kujifunza ufundi wa aina mbalimbali. Miongoni mwao kuna wengine ni mafundi kabisa, wengine ni mafundi wa umeme, wengine mafundi cherehani, wengine wana biashara ndogo ndogo za ujasiriamali kama juisi, wengine wanatengeneza batiki. Na hiyo kwa hiyo kwa ujumla wake hawa mabinti tuko katika utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunawafanyia graduation yao ifikapo tarehe 29 mwezi huu. Kwa hiyo katika hii zoezi hili ni mwendelezo wa kuhakikisha kwamba wanafikia kilele cha siku yao ya graduation tarehe 29, na katika hilo tukaona kwamba wakati wanaelekea huko waweze kujumuika na wananchi kufanya usafi. Katika kuwezeshwa hapa, tunaendelea kurudisha shukurani na fadhila kwa ndugu zetu wa Kihumbe ambao ndio wameweza kuorganize hawa mabinti kutoka huko walikowatoa mpaka hapo walikowafikisha. Na sasa hivi mabinti wao tunaona kwamba wana afya nzuri na wanatabasamu kwa sababu tayari wamejiweza na wanajitambua, na hata kujikinga na maambukizi wanajua mbinu zote za kujikinga na maambukizi. Lakini pia tusisahau kumshukuru mfadhili wetu ambaye ni WaterAid, ambaye ndio anawawezesha shirika la Kihumbe kufanya haya yote ambayo yamefanyika.
Leo ikiwa tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 2020, ikiwa ndio wiki ya mwisho tukikaribia mwisho wa mwezi, wote mnatambua tunapoenda kwenye mwisho wa mwezi huwa tunafanya usafi. Na swala la usafi toka Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli alipotuagiza Watanzania wote kwamba ifikapo mwisho wa mwezi tufanye usafi. Mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza sana mabinti nyie ambao mmejitokeza zaidi ya 1800 katika jiji la Mbeya kushiriki naye kufanya usafi katika eneo hili lililotengwa kwa ajili ya ujasiriamali. Pamoja na pongezi hizi, ni wito wangu kwa kila mmoja, hasa katika jiji letu la Mbeya, tunapofika mwisho wa mwezi ni kujitokeza ili kufanya usafi. Sasa nyie mabinti ambao tayari mmeshapata elimu hii ya kujikinga na maambukizi ya ukimwi, lakini pia mmepata elimu ya ujasiriamali, lakini la tatu, nyinyi sasa mmeshakuwa wajasiriamali. Hebu mjipongeze kwa ujasiriamali nyie. Elimu hii ambayo mmeipata sasa mnaenda kutoka kwenye ujasiriamali mdogo na kuwa wajasiriamali wakubwa, na baadaye muwe wafanyabiashara wakubwa, na hii inawezekana. Sasa serikali ya Dr. John Pombe Magufuli imetoa fedha kwenye halmashauri ile 10%, 4%, kwamba vijana nao wapate 4%. Kwa hiyo mtajiunga pia ili muweze kunufaika na fedha zinazotolewa na serikali inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli.
Nichukue fursa hii kuwapongeza sana sana vijana wote mliojitokeza kwa ajili ya hili zoezi siku ya leo. Mabinti ni wazi mko wengi, lakini wapo pia vijana wa kiume ambao wako hapa kwa ajili ya kufanya usafi. Kwa mimi ninawapongeza sana kwa sababu soko hili ni kubwa sana, ili eneo ni kubwa sana, na wale wafanyabiashara wa hapa wasingeweza kufanya peke yao. Kwa hiyo ninawapongeza kuja kuungana nao, lakini na mimi nimeungana na nanyi kuja kufanya usafi kama sehemu ya jamii, kwa sababu kila mahali wanafanya usafi. Wakati nikija hapa nimetokea kule Uyole, tumeacha watu wanafanya usafi kwenye soko letu pale.
La Uyole, alafu nimekuja hapa nikapita Sido nikakuta watu pia wanafanya usafi, na sasa niko hapa airport ya zamani kushirikiana nanyi kwenye hili zoezi la usafi. Kwa mimi ninawapongeza sana kwa kujitokeza kwa ajili ya kuja kufanya usafi hapa.
Naitwa Elis Bernard Chimtunga, nina umri wa miaka 24. Mimi ni mama wa watoto wawili. Mimi ni balozi wa mabinti wenzangu. Natokea Iganzo, mtaa wa Nkunyungu. Sisi ni mabinti wa mradi wa Dream. Tumeweza kuwa empowered kwa kupitia huu mradi. Mabinti wengi mnaotuona hapa tumepatikana katika mazingira hatarishi ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Leo hii tumekuwa ni mfano wa kuigwa sana katika jamii zetu zinazotuzunguka. Sisi mabinti kwa kupitia mradi huu wa Dreams tumepata elimu mbalimbali. Elimu hizo, elimu ya kwanza ni elimu ya matumizi sahihi ya kondom, upimaji wa VVU kwa hiari, elimu ya ujasiriamali, elimu ya uzazi wa mpango. Maana mabinti sisi tunahitaji kwa kuwa empowered zaidi. Sisi maana kwamba tuna wajasiriamali. Leo hii tunatoka kwenye ujasiriamali mdogo tunaelekea kwenye ujasiriamali wa kati.
Kwa majina anaitwa Janisa Mwambona, mimi ni msichana wa mradi wa Dreams, ni Dreams Ambassador. Lakini pia sisi kama wasichana wa Dreams ambao tumepata elimu ya ujasiriamali, ambapo tunafanya ujasiriamali mbalimbali ikiwemo biashara ndogo ndogo. Kwa mfano kama hapa unaona vibanda, hivi vibanda vingi vipo kwa ajili ya sisi mabinti wa mradi wa Dreams ambao tunatumia fursa hii kuweza kufanya biashara mbalimbali. Na lakini sisi kama vijana tunaunganishwa na makundi. Mradi wa Dreams unatuunganisha katika makundi mbalimbali ambao makundi hayo tunaweza kwa ajili ni makundi ambayo yanatusaidia kwa ajili ya kupata mikopo. Tunaweza kusajili vikundi vyetu na kuweza kupata mikopo katika halmashauri, ambapo mikopo ndio ambayo inatusaidia kufanya biashara ndogo ndogo kama mnavyoziona. Lakini pia sisi wasichana wa Dreams leo tumeweza kujumuika pamoja na wananchi wengine tuweze kufanya usafi katika jiji letu la Mbeya, na hapa tuko katika soko letu ambao wasichana wengi tumejitolea kwa ajili ya kufanya usafi ili jiji letu liwe safi na katika mazingira yetu ya kufanyia biashara yawe masafi. Tumelipokea vizuri sana, lakini pia tumefurahi kuweza kuona eneo letu kwanza ni kubwa, na sisi kama wasichana tumeweza kufurahi kwa sababu tumegundua kwamba yani jiji la Mbeya linatujali sisi wasichana. Linatujali sana kuweza kutupa eneo kama hili la kufanyia biashara ambayo tutakuwa tuko huru. Pia ni eneo kubwa ambalo tutakuwa tuko huru kwa ajili ya kufanyia biashara zetu. Lakini pia ni kwa upande mwingine naweza kusema inatusaidia sisi wasichana kuondokana katika yale mazingira hatarishi, kwa sababu baada ya kuzunguka kwa mitaani tunakuwa tunajua eneo letu kufanya biashara ni hili hapa, tunaachana biashara zingine ambazo hazina mantiki.